Hii ni Kashinda Online, mimi naitwa Eugen Peter. Ishu ya magari yanayotumia gesi imezungumzwa sana, hususan pale ambapo mvua zilikosekana Tanzania. Sasa hili jambo limetinga bungeni leo hii. Msukuma anashauri ya kwamba gari la Mwigulu pamoja na Kitila basi liwe ni gari la kwanza kabisa kufungwa mitungi ya gesi. Umeona eh? Na kifupi ni kwamba mbunge Msukuma anapingana na hoja au mipango ya serikali kujenga vituo kwa ajili ya gesi kwa ajili ya kujazwa kwenye magari na tuache kutumia petroli. Hii ilikuwa ni hoja ambayo ilizuka sana pale ambapo kulikuwa na uhaba wa mafuta kupanda bei, lakini mwisho wa siku ikaja ikazuka pale ambapo umeme pia ulianza kukatakata Tanzania. Lakini nakumbuka naibu waziri wa nishati alizungumza na akasema kwamba gesi tulionayo Tanzania haitoshi kuzalisha umeme, na hata kama tukizalisha umeme kwa kutumia gesi, basi umeme huo utakuwa ni ghali kweli kweli kuliko huu wa maji ambao tunautumia. Sasa je, tunayo gesi ya kuweka huko kwenye hayo magari? Mimi kwa namna moja ama nyingine huenda nikawa namuelewa hivi kitu ambacho anakizungumza. Mbunge wa Geita Vijijini kupitia tiketi ya chama cha CCM Joseph Kasheku Msukuma leo hii amechangia akioji idadi ya magari yaliyopo nchini ambayo yanatumia gesi na namna ambavyo yatabadilishwa kuelekea katika mfumo kutoka katika mfumo wa mafuta kuelekea katika mfumo wa kutumia gesi, akisema ya kwamba kama serikali ina mpango huo basi ianze na gari za serikali zenyewe ili waone ya kwamba hali ikoje. Maoni yako ni yapi? Drop comment yako na endelea kuifuatilia Kashinda Online.
Unasema tunajenga vituo vya gesi ya magari, vituo vya gesi kwa ajili ya magari, kurefuel magari. Lakini najiuliza wenzangu, labda mnaweza mkanisaidia, tunayo magari hayo yanayotumia gesi Tanzania? Kwenye takwimu tuna gari 300, sijui 3,000 na kitu, ni sawa, lakini kweli mmeona jinsi ambavyo yale magari yanavyobadilishwa kutoka mfumo wa mafuta kwenda kwenye mfumo wa gesi? Yani inakushawishi nini mpaka ukaanze kujenga vituo kwa design hiyo ya magari yaliyoko Tanzania? Kwa sababu mheshimiwa, sisi Mungu ametupa bahati ya kuwa na maliasili. Maliasili kama tumegundua tuna gesi ambayo inaweza kutumika kwenye magari, kwa nini wewe waziri wa mipango usingeleta mpango hapa tukachukua wataalamu tukawapeleka kusoma huko Japani, halafu wakaja na teknolojia hiyo tukaanza, kuliko kukurupuka? Nakupa mfano, ukipanda kwenye gari ambayo imebadilisha mfumo wa mafuta kwenda kwenye gesi, imewekewa drum huko kwenye buti, na Wajapani walivyotengeneza gari, ile buti ni kwa ajili ya kuweka mabegi. Sasa mimi najiuliza, nyinyi wenzetu mawaziri, kidogo hadhi yenu ni kubwa, mnapoanza hii teknolojia ya gesi, mimi nilikuwa nashauri mngeanza na gari za serikali za mawaziri, tuwawekee yale madramu ya gesi kule nyuma, halafu usafiri na hilo gari upate hata usingizi. Naona kabisa tunaenda kupoteza hela kwenye vitu ambavyo haviwezekani. Wenzetu nchi zilizoendelea wanaotumia gesi wanatoa oda ya magari yao kule kwamba yanakuja special kwa ajili ya gesi. Lakini wewe angalia hata hayo malori ya Dangote mkikutana nayo, watu wanachomelea madramu yanawekwa nyuma ya kibini. Yaani kwanza gari yenyewe inakuja imeshapoteza na uzito ile kampasti yake. Kwa hiyo mimi naona kabisa tunaenda kuferi, tutaanza, lakini hawa watumiaji wenyewe, kwa sababu sisi wengine hawa tunajifunza kutoka kwa serikali kwamba serikali inapoona gari fulani ni nzuri, kwa mfano V8, tukiona mmekuwa nazo nyingi serikalini na sisi tunakimbia kwa sababu serikali imeshaona ni gari nzuri. Ningeshauri gari la waziri wa fedha, kwa sababu wewe ni mchumi, na waziri wa mpango, kwa sababu wewe unatupangia, tukufungie gesi kwenye buti, lile drum liwe mfano, kwa sababu wewe utabana matumizi, kulikoni kwenda kuweka rahani maisha ya Watanzania kwa kuweka teknolojia za kijiweni, halafu serikali inaingia gharama kwenda kupitisha bajeti ya kujenga vituo. Naona kama hatuendi sawa.